Naam. Lakini pia kumbuka kwamba tayari tuko katika ofisi za Full Respect Family, nimekwisha kusema, narudia tena. Lakini hili hapa si la kusahau. Niko na tajiri yangu mmoja unamwita Mr. White for Real, au sio? Huyu jamaa anapatikana hapo mtaa wa Masasi na Likoma po. Ni mkali wa kuuza season kali kabisa zilizopigwa na madj wakali wote ndani ya Tanzania. Wewe unataka utaki, lakini ndio hivyo, wanamuita White for Real. Unapoingia ofisini kwake, basi unakutana na mdada mrembo kabisa, unamuita Sasha. Pata huduma safi kabisa kutoka kwao, unamuita White for Real, mzamini mnono kabisa katika season wanaita Immortal Sword, na hii hapa ni episode ya 3. Lakini pia bado niko na WPS kutoka hapo Singida moja. Yep, mzee mkubwa Shabani sambamba kabisa na Saidi WPS, wazee wa kazi wazidi kuniwezesha vyema kabisa, sambamba kabisa na Masawe kutoka Karatu. Hao ni watu ambao wanazidi kunifanya mimi nazidi kula maisha ndani ya Tanzania, ili kuchana mawimbi, kuipasua Tanzania kati kwa kati. Moto ni mkali, moto ni mnono, yani mambo yanazidi kuwa bambam kabisa kabisa, wala kuna shaka, ili kusonga mbele taratibu tu. Kaa tulia, utakujuza. Lakini kama nilivyokuambia kwamba White for Real, mzamini mnono kabisa kabisa, tajiri yangu ambaye nifaa nazidi kureka ndani ya Dar es Salaam mdogo mdogo, amna tabu, ili kusonga mbele taratibu tu. Yap, tuangalie ni yapi yanajiri katika picha wanaita the Nancy ya Swadi. Wewe tu
见过都大人，在下今日来此，
basi, nami pasipo kupoteza wakati na kusogeza vyema kabisa katika picha wanaita Immortal Sword, yaani upanga wa shujaa asiyekufa. Wakati ambapo mtaalamu anamuita Chamai yuko na kijana wake walikwenda kwa mheshimiwa anamuita Tututaya. Mzee mkubwa anachotaka kusikia ni habari ya upanga kupatikana, wala atake kujua mambo mengine.
对何家的那个丫头有意思吗？
何姑娘率真自然，意气飞扬。
Dogo anasema kwamba ni kweli kazi ambayo iko mbele yetu ni ngumu, lakini tutajaribu kuifanya vyema, kwa sababu nafikiri wengi wanaotafuta upanga huu sio sisi wenyewe, bali unatafuta upanga na watu wengi wanaotafuta upanga ambao ni sababu ya mtu kuwa legend, yaani kuwa shujaa ambaye anaweza hata kuuongoza ulimwengu mzima.
是
Tututaya anasema kwamba hiyo sio sababu ya ninyi kushindwa kuniletea habari njema hapa.
惊涛，
Nataka kusikia habari njema kutoka kwenu. Upanga uko wapi?
很快就能抓到他们。
Napataje upanga mimi? Hicho ndicho ambacho nataka kukifahamu kwa sasa.
自手上，
Kazi na kukabidhi wewe mzee. Mheshimiwa asema kuna shaka takusaidia vema mimi kupata upanga ambao unaohitaji mfalme. Mtaalamu akasimama.
欧阳掌门，听说仙侠剑，
Najua ni kazi ngumu sana ambayo iko mbele yetu, na ninafanya hivi kwa sababu ya taifa zima, si kwa sababu yangu mimi mwenyewe. Jua ni kwamba nyuma yangu kuna watu wengi ambao wanategemea mimi nizidi kuwa madarakani ili wao waendelee kuishi vyema. Fikiri kwamba upanga huu utakapoingia katika mikono ya mtu mbaya, basi tambueni kwamba mengi yataharibika katika taifa hili, na mwisho wa siku tutatawaliwa na mtu mmoja. Ni kitu ambacho hakifai, hata nami naweza kudondoka kwenye madaraka haya. Kwa hiyo fanyeni mapema ni upate upanga, ama nijue ni wapi upanga ulipo. Hilo ni tatizo kubwa sana, yaani watu wanaotafuta upanga huu kwa hali na mali. Basi tunachana huko,
你在外头转了一天，有没有我爹的消息？
何府上
tunakuja katika familia ya mzee wanamuita Hansua.
捉拿相遇了，
Maskini Mungu yuko na kijana wanamuita Sunako pamoja na binti Roa na mama yake. Wanawaza baba sasa yuko mikononi mwa askari wa mzee wanamuita Tututaye.
你就放心出关。
Haifahamiki hali yake na kwendaje huko.
是谁？
Hali yake ni mbaya, maana yake amekutana na kichapo, kichapo cha maana.
是这么
Mama anawaza, taka kujua mume wake anaendeleaje.
得冒点
Unajua mwanamke ni mtu mwenye huruma sana.
术工作，以他老人家的人脉，或许能有办法。
Mama anasema kwamba katika hili hawezi kukaa kimya, lazima itafute njia ambayo itakuwa ni mbadala kabisa ya kumsaidia mume wake kumtoa kwenye matatizo, kwa sababu anaamini kabisa mumewe hahusiki katika hili, wala hajui wapi upanga ulipo. Sasa tunakuja katika gereza la mtaalamu anamuita Tututaya. Huku ndiko Hansua alipohifadhiwa. Hansua na mdogo wake wamefanana mno, tutajua tu habari ya mdogo wake na Hansua. Wacha kabisa, watu wanazidi kuletwa tena, ni ndugu zake kabisa na mheshimu anamuita Hansua. Wanakufa watu kila siku, lakini Hansua hasemi chochote. Tulieni nyewe, wacha ujinga. Wataka kufa badala yake au nani mwenye kutaka kufa badala ya huyu mtu? Anyoshe kidole juu. Hey, we kama unataka kutangulia basi utoke ufe badala ya huyu mtu.
Pumbavu kabisa. Leta mdomo mdomo. Tulieni, manake huyu anatangulia alafu ninyi mtafuata.
你这走狗，竟敢草菅！
Anasema vyovyote mtakavyonifanya mimi, lakini jueni tu mimi sijui kinachoendelea, wala siwezi kuambia kwamba upanga huu nani anao.
还是
Wewe ni mgumu sana, usiyetaka kuelewa. Watakufa wengi kwa ajili yako, hautakufa mwenyewe. Umekomaa sana, mwili wako tumeupiga mno. Sema fanyeni mnavyojua, lakini wanateseka watu wasiokuwa na hatia. Na nimekwisha kuambia kwamba mimi sijui chochote. Kwa nini hamtaki kunielewa? Ni guseni mimi, lakini msiwaguse watu ambao wako karibu yangu. Familia yangu haihusiki, ndugu zangu hawahusiki. Oho.
苍松哥，都督，
Mheshimiwa anamuita Sonsugo. Aliletwa taarifa kwamba anahitajika na mzee wanamuita Tututaya.
先，我相信各门派，
Mzee anaitwa Amri Mpya. Anasema kwamba kama Ansu hataki kuongea chochote, basi kama nilivyosema awali, iguse familia yake, gusa ndugu ambao wako karibu naye. Hicho ndicho ambacho mimi nataka kiendelee kwa wakati huu. Siwezi kukaa kimya wakati upanga bado sijaupata. Hiyo ni amri mpya. Kwa hiyo kama kuna mtu wa karibu na mzee wanamuita Hansua, akamatwe mara moja. Lakini nimekwisha kukwambia kwamba Hansua ni lejendari wa zamani, ana mtaa wake ambaye yeye anaumiliki mwenyewe, na sio yeye tu, bali ni watu ambao walipewa cheo zamani na mfalme alikwisha kuwa madarakani. Kwa hiyo kila mtu ana kipande chake ambacho huwa anakimiliki. Lakini sasa huyu ni mtoto wa mfalme, kaingia na sheria mpya, awaheshimu malejendari wa zamani. Anachotaka yeye ni kitu kimoja, kupata upanga ambao kama atafanikiwa kuumiliki, basi hakuna falme ambayo yaweza kumzunguka yeye, wala kuna mtu ambaye anaweza kupambana naye. Hivi ndivyo ambavyo mambo yanavyokwenda.
咱们还是别等了，现在就去神仙坛，阻止欧阳修罗夺取仙侠剑。
Sasa ni upande mwingine, huku nako kuna kabila moja.
先把抢到手。
Hili kabila wanajiita Shangling. Ni kabila la watu ambao wao kazi yao kubwa ni martial art. Wana chuo chao cha kujifunza kung fu. Unajua hii habari imekuwa mbaya sana, yaani taifa zima liko katika hali ya msako. Wanajeshi hawatulii, watu hawatulii. Malejendari wa zamani wanateseka sana kuhusiana na habari ya upanga, maanake wao ndio walikuwa hapo mwanzo, na huyu ambaye anaumiliki upanga huu yalisiwa kwamba naye alikuwa ni lejendari, ni shujaa wa zamani. Lakini kumbuka kwamba kiko kikosi cha mwanamke anamuita Chumchajie, naye anautaka upanga huu. Hawa hapa wako vijana watano, ni hatari hao vijana, wacha kabisa. Wao wanakwenda taratibu, wanawafuatilia wanajeshi wa mfalme. Yaani wao wanapopita popote wanapopita wanajeshi wa mfalme, basi na wao wanakuwa hapo nyuma. Walipata habari kwamba kuna mahali upanga huu umehifadhiwa, nasi ndio wakaelekea huko. Huko nako yuko mzee wanamuita Chamaya pamoja na vijana wake watatu.
爹，这仙侠剑在武
Nasema hapa kweli ndio sehemu ambayo upanga upo. Nafikiri kitu kama hichi. Habari hizi nimezisikia, sasa nataka kuhakikisha labda tuweza kupata upanga huo hapa.
只有半个时
Wala kuna haja ya kuwa na haraka. Sasa kumbuka hapa pia kikosi cha mwanamama wanamuita Chunchaji kiko hapa kinakuja, wako barabarani wanakuja. Lakini pia jeshi la mfalme nalo liko hapa linakuja vile vile. Sasa ina maana ni vikosi kama vile vitatu vitakutana eneo moja. Wanasema kwamba hapa ndiko upanga ulipo. Hii ni hatari kidogo.
千万不能让他们闯进来。
Mzee anazidi kuigawa amri, wanajeshi wanazidi kujipanga vema. Yeyote atakayekuja hapa kinyume nao basi watapambana naye. Ghafla wakaingia vijana watano mjomba. Hawa ni noma mno. Ni vijana mwanamke anamuita Chunchaji. Sema sasa ni kufanya mambo haraka haraka. Aha, kumekucha. Hawaulizi swali mara mbili. Mipanga inatembea. Wow. Oho. Kumekucha. Yep. Sante. Wow.
别跟他们纠缠，快去神仙坛！
Wow. Barai. Chui. Te. Hapa ndiko upanga uliko utamini. Hapa ndipo upanga ulikohifadhiwa. Haifahamiki hizi habari nani katoa na wamejuaje, lakini hapa ndiko upanga ulipo. Sasa angalia jinsi mambo yanavyokuwa. Maji yanachemka katika mto mmoja. Yasemekana kwamba hapo ndiko upanga ulipo. Wanasubiri. Kuna time ambazo wao wanazisubiri. Upanga huu utapanda wenyewe. Angalia mambo jinsi yanavyokwenda. Ni hatari. Ase. Wow.
Mwanaume anamuita Chui yuko fiti mno, amepiga white white, yani kama white for real, au sio? Barai. Oho. Hawafai hawa, wako watano. Mzee bado ishu anaiangalia pembeni, wala hataki kuingilia kwanza. Acha vijana wapambane. Masasa tunasubiri hapa kwa muda gani? Masubiri. Kuna majira ambayo yatafika na utauona upanga ukitoka wenyewe umehifadhiwa hapa. Utaamini.
仙侠剑乃是我们欧阳世家的
Anasema ni wakati wa sisi kuingilia mapambano haya kwa sababu yaonekana kwamba vijana wetu wamezidiwa. Atulia wewe, wacha kelele. Binti akaminywa vyema. Huyu ni binti ambaye anatoka katika kikosi cha mwanaume anamuita Chamaya, mzee mwenye nguvu nyingi. Ama pana, lazima niingilie. Wakati wako bado hujafika. Tulia kwanza, wacha kelele wewe.
这些邪魔歪道，
Wacha kwanza, vunga. Wacha niingie mimi. Kaingia mzee wanamuita Chamaya. Vijana hawa yaonekana kwamba wana uwezo mkubwa. Sasa safi sana. Sasa mzee anataka kuonyesha kwamba amezeeka umri tu pamoja na mvi ambazo zipo kichwani mwake, lakini mwenye uwezo mkubwa sana. Yep, aliwagusa Chui pamoja na wenzie. Kufua dafu kwa Chamaya ni kitu kigumu. Sasa hawa wanaotoka katika kikosi kingine wanatoka katika chuo kingine kabisa, nao wanaotaka upanga huu, utaamini. Angalia mambo jinsi yanavyokuwa. Ina maana kikosi cha tatu kinakuja hapa, mziki unazidi kuongezeka, mambo yanazidi kuwa makubwa. Angalia mwenyewe. Hey, mzee anapambana na vijana karibia wanne, lakini hakuna anayemwambia kitu. Ana uwezo mkubwa sana Chamaya. Jua nalo linapotea. Upanga huu una desturi moja, hauendani na jua, haupatani na jua. Sasa angalia jinsi mambo yanavyokuwa. Jua likafunikwa na wingu. Baada ya hapo kuna kitu kinatokea. Kwanza kabisa tetemeko la ajabu, watu wakashangaa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Wow! Bidi kwanza wayastopishe mapambano, washuhudie kinachotokea. Maji yanachemka namna hii, alafu giza nalo likatanda eneo hili. Oho, yani hivi yani bara kati kati ya mto kipo kitu kinafanyika mwanangu. Cheki maji yanavyotokota. Sasa hapa ndipo ulipo upanga unaoita upanga wa Ansia ama Immortal Sword Hero. Wow! Huu hapo ukapanda juu namna hii, afu ukarudi ukakaa sawa. Hey! Mbona mambo hayo? Upanga unameremeta, alafu hapo katikati kwa vile kuna damu. Ehe. Bye. Nani anaondoka na upanga hapa? Hapa ndo kuna kizaazaa. Asi upanga wa Ansia, kila mtu anashangaa. Upanga wa Ansia ndio hivyo, upanga uwapo. Mwenye kuuchukua ni nani? Vipo vikosi vitatu tofauti. Kipo kikosi cha mfalme anaokiongoza Chamaya, lakini kipo kikosi kingine ambacho nao wanautaka upanga huu, sambamba kabisa na kikosi cha mwanamke anamuita Chunchajie. Oho, wote wanaotaka upanga. Nani anaondoka na upanga? Ni hatari. Ohohoho. Yep. Lakini ghafla anaingia mtu mwingine ambaye haifahamiki ni nani tena, ameifunika sura yake kwa maski, hutaamini. Naye anataka upanga huu. Aliwagusa, yep, kawagonga pepo te, kawachafua. Alafu sasa yeye ndo anaukamata upanga huu, ameificha sura yake, haifahamiki huyu mtu ni nani. Hapo nako kuna kizaza. Hey, ho, namna hii. Jamaa anashangaa, huyu nani tena? Akavuta upanga, alafu anatembea na gebu. Woo! Ni mwenye uwezo mkubwa. Mzee anashangaa, amedaka hewa. Oho.
跟我一起把剑抢！
Huyu mtu asiondoke katika ile eneo. Ndio hivyo. Sasa kwani anafaa aliwachafua. Chafua. Lakini sasa muujiza mwingine, wakatoka nyuki sehemu isiyofahamika. Nyuki ni wengi mno. Baada tu ya upanga wa Ansia kuchomolewa pale ulipokuwepo, basi wakatokea nyuki wa ajabu.
Haifahamiki hao nyuki wanatokea wapi. Sasa watu watang'atwa hapa. He he. Habari ndio hiyo. Woo! Ase huyu mtu ni mwenye uwezo mkubwa sana. Mwenye uwezo usiofahamika ni uwezo wa aina gani? Watu wanapambana na nyuki. Cheki mambo hayo. Upanga wa mzee unamuita Chamaya ulikatika pale pale. Afu kidogo kidogo afi. Yaani upanga ulikatwa kati kwa kati, utaamini. Shangaa huyu mtu ana staili aina gani? Mzee mwenyewe alishangaa huyu ni nani? Afu jamaa akachimba. Makuna haja kumwacha huyu mtu akaondoka hapa, lazima tumfuatilie. Wakati huo hawa vierere wengine walichokutana nacho nafikiri mimi sina msaada nao. Angalia mwenyewe. Waling'atwa na nyuki, habari ya nyuki ni nyingine mjomba. Oh, maumivu ya nyuki. Aha. Mzee mkubwa ameuchukua upanga, lakini bado tu anafuatiliwa hapo nyuma. Lazima tu mdhibiti huyu mtu. Ni sawa. Hakuna haja ya kumwacha mtu akaondoka na upanga. Yep, ni kupambana mwisho. Waondoke wao na upanga huu. Kila mtu anataka kuwa shujaa, lakini pia kila mtu anataka kuwa kiongozi. Hayo ni matamanio ya kila mwanadamu katika ulimwengu. Hakuna mwanadamu anapenda kuwa chini ya mtu mwingine. Kila mtu anatamani kuwa juu ya mtu. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Sasa hebu tuangalie huu muziki unakuwaje. Yep. Bado ni kizaza. Vijana ambao wao wanatoka katika chuo wanakiita Shanglin. Ni balaa. Walikutanishwa. Sasa vijana wa mfalme nao wanazidi kuongezeka. Aha. Mzee mkubwa wanamuita Sonsugo. Yeye ndio anaongoza kikosi hichi. Katumwa mishale. Huyu mtu hafai. Yaani hafai hata kidogo. Huwezi kumuita binadamu wa kawaida. Maana habari yake ni nyingine. Alimtuliza kwanza Sonsugo ache kiherehere. Yep. Hapo akatua hapo chini namna hii. Na sasa ngoja niwaandalie special yenu. Hivi yani. Oho, na vierere. Aha. Wewe leta kiherehere alafu utataga. Yep. Bado yuko na upanga. Upanga ambao unatafutwa mno. Huyu ni nani huyu? Ameifunika sura yake. Sasa wote wamekosa, kaondoka na upanga huu mtu mwingine ambaye hata sisi sura yake tujaiona. Lakini huyu mwanaume baada ya kuondoka na upanga huu alikwenda katika machimbo ambayo huku ndiko anakoishi, eneo la siri kabisa namna hii. Sasa tunaiona sura yake. Unapoiangalia sura hii, nafikiri kuna mtu unamfananisha naye. Huyu ni mdogo wake na mheshimiwa anamuita Hansua. Utaamini.
仙侠剑，
Anasema hatimaye nimeupata upanga.
欧阳山庄变成集市了，是不是？这黑衣人怎么进来的？那我们修，
Sasa baadaye mzee amechukia kweli.
我主
Imekuwa mbaya sana kwetu kuupoteza upanga huu.
你们
Yaani upanga tumeuona lakini hatujafanikiwa kuushika. Mzee naye amekutanishwa.
别生气，
Master, utulie baba yangu, hali yako ni mbaya. Wacha ujinga wewe.
不是，
Unafikiri mimi nitamwambia nini tututae?
是
Upanga nimeuona alafu nimeshindwa kuuwakilisha kwake.
宝
Ni kitu ambacho ni kibaya sana kwangu.
就
Lakini si mimi tu, hata nanyi lazima tufikirie mbinu mbadala ya sisi kuupata upanga ambao wazidi kuwa tishio kwetu.
什么纵？
Mzee hali yake naye si nzuri.
爹，您没事吧？
Lakini tie lazima uwe makini kwanza.
给您坐。
Hali yako sio nzuri, pumzika. Mali zao kupumzika kwangu si muhimu sana. Upanga wake nao umevunjika. Aliuangalia upanga huu, anafahamu historia ya upanga wake. Roho imemuuma mno. Te, angalia. Aha.
还能感觉到剑气在
Anasema hili lazima nilipe. Lazima tu nitalipa kwa hili ambalo limetokea leo. Huyu mtu hawezi kunitia hasara ya kunipotezea upanga wangu niliokuwa nikiupenda mno.
到底
Lazima atalipa. Atalipia hili, hakika nakwambia. Sasa tunaachana na huko. Tunakuja kwa huyu mtu ambaye yeye Ameuchukua upanga huu, upanga ambao ni upanga wenye uwezo wa ajabu. Hasa anajaribu kuufanyia mazoezi, lakini upanga huu una sheria kali mno. Sababu kwanza kabisa, kumbuka, ulitengenezwa na damu ya mtu shujaa ambaye walikuwa wakimuita Konikoko. Alijaribu kutengeneza panga nyingi, lakini pia ni mwenye matamanio ya kutengeneza upanga ambao hukutakiwa kuvunjika. Yalitaka kutengeneza upanga wenye uimara wa tofauti kidogo, akaamua kuchanganya uji wa chuma pamoja na damu yake, akaupata upanga wenye nafsi. Utaamini kuutumia upanga huu nao kuna kazi kidogo.
被他抢走了。
Hasa kwa tututaya, habari imebadilika. Mzee amechukia mno, ninyi ni wajinga, pamoja na kikosi kikubwa nilichowapatia bado mmekuja hapa mikono mitupu. Hakika nimechukia mno. Tena alimaindi mzee huyu. Mzee huyu naye ana mtoto wake wa kike. Wakati anafanya haya, binti yake alimuona baba amekasirika mno. Mababa, ni kitu gani ambacho kinaendelea? Lakini mbona umemind namna hii?
知道，
Anasema hawa wajinga kila siku wamekuwa wakiharibu kazi, nimekuwa nikiwatuma mara kwa mara, lakini wanashindwa kufanikisha yale ambayo mimi nataka. Sasa baba, ndio jambo la kufanya wewe unakasirika namna hii?
是因为这
Ninyi wajinga, ninyi wapuuzi.
啊，
Hivi mwajua adhabu ya mtu anayeshindwa kuitimiza amri ya kifalme? Msamehe princess.
这不就行了吗？
Mimi siwezi kutoa msamaha. Baba labda ndiye anaweza kuwasamehe ninyi, lakini baba usikasirike hivyo bwana. Aniuzi mimi mwanao. Ma mimi lazima nikasirike kwa sababu upanga huo ni umuhimu sana, lakini si kwangu tu na kwa taifa zima. Vijana hawa wamekuwa wazembe kila siku, wasiotaka kuyafanya yale ambayo mimi nahitaji wao wayafanye.
替他们说话，
Lakini baba, lazima ufikirie kwanza, upumzike kidogo, alafu
在也是情有可原的嘛。
uwe cool.
此话怎么说？
爹，
Tuliza pressure baba.
自打这仙侠剑传，
Haya, katika hili nataka mimi nikusaidie. Habari ya kutafuta upanga huu, basi nikabidhi kazi.
我叫的
Ni mwanao pia, mimi ni mwanao ndio, lakini na uwezo wa kufanya kazi hii, nikakufanya baba yangu kawa na furaha, usio na haraka wala usio na mashaka.
当然知道。
Masao mwanangu, lakini kumbuka wewe ni binti yangu pekee ninayekupenda sana.
结果
Sitamani uingie kwenye matatizo kwa sababu hii kazi ni ngumu. Hawa mambwa hawa wanatakiwa kufanya kazi hii. Wamepiga magoti, wamebo.
强敌下
Sema lakini baba, hii kazi nimekwisha kukwambia ni ngumu. Anahitajika kuifanya kazi ni mtu mwenye akili, mwenye uwezo mkubwa.
万
Vijana wako hawa wamekuwa wakifeli kila siku. Niachie kazi mimi baba yangu.
这个鬼，
Ndio maana mimi nakupenda binti yangu. Umekuwa mtu uniwazia mema kila siku, mwenye kutaka mimi nifanikiwe. Wakati mwingine waingilia kazi ambazo hazikuhusu. Anasema hivi ndivyo ambavyo mtoto anatakiwa kuwa kwa baba yake, kupenda kile kitu ambacho baba naye anakipenda.
过爹的手，爹的身份不适合去那种地方。单凭苍松他们，自然镇不住场面了。
好了好了，
Anasema kula shaka. Kama ni hivyo basi mimi naikabidhi kazi hii mikononi mwako, alafu hawa watakuwa nyuma yako, nami nimewasamehe.
你们
Lakini wakati mwingine msije mkarudia jambo kama hili.
都起来吧。
Lazima ninapowatuma kazi basi mkaifanye kama vile ambavyo mimi nahitaji.
爹，我们快去打猎吧，要不然那些猎物就全都回家。
Lakini baba, hawa vipi ndo umewasamehe?
罗是
Mawaache hawa.
爹，
Lakini baba bwana, mimi nataka hii kazi niongoze mimi.
爹，你这个人
Mimi niwe kiongozi wao. Ni pale pale kuna kijana anaingia.
又怎么了？
Hem, sema.
何继在牢房胡闹，非要见都督大人。死老头！
Habari zinazidi kuwa mbaya.
苍松，去看看。
Ehe. Kamwamuru kijana wake anamuita Sonsugo. Ni habari gani zimeletwa? Ni hatari mno. Kumbuka kwamba mheshimiwa anamuita Hansua, yeye bado ameshikiliwa na aliyeuchukua upanga ni mdogo wake, utaamini. Mwenye kuteseka na mwenye kuumia mno. Wakaletwa vijana wawili, lakini pamoja na binti mmoja. Hawa ni ndugu zake na mheshimiwa anamuita Hansua. Sasa nafikiri ile amri ya kifalme inakwenda kutimizwa. Watakufa watu mbele ya macho ya mheshimiwa Mr. Hansua. Anatakiwa kusema. Yeye ndo anatakiwa, yeye ni yeye ndo anakamatwagwa, yeye ndo mwenye kulaumiwa kila siku. Sijui ni kwa sababu gani, lakini ndio hivyo. Mimi siwezi kuambia chochote. Kama mmeshindwa kupata upanga, sasa mwanishikilia mimi kwa nini? Wakati ndugu zangu hawa hawajui chochote, mwawaleta huku kufanya nini? Anyongo asema wewe hujajua kinachokwenda kuwakuta hawa ndugu zako. Tawaua wote. Majamani, nifanyeni chochote ambacho ninyi mwataka kunifanya, lakini msiwaguse ndugu zangu.
既然
Pale pale akaingia mfalme. Ndio wewe wajifanye mwenye kiburi sana, lakini nimekwisha kujua kwamba wajua vema kabisa aliyeuchukua upanga leo wamjua, kwa sababu upanga Ulikuwa ukijua historia hii tokea zamani.
啊，
Unifanye chochote unachotaka kunifanya mfalme, lakini mimi sifahamu chochote kabisa, nasema. Na kuliko ndugu zangu waendelee kufa mbele yangu, bora nifanye maamuzi ambayo yatakuwa ni mabaya kwangu. Maamuzi gani huyu mtu anataka kuyafanya? Kigongo na kita Immortal Sword. Hii hapa ni episode ya 3 mjomba. Wow.
本都督。
Nafikiri mimi sina la ziada katika picha wanaita Immortal Sword. Hii hapa ni episode ya 3. Lakini kumbuka kwamba mzamini mnono kabisa unamuita White for Real. Yep. Mzee mkubwa. Aha, anakuambia kwamba anauza zile season za madj wakali kabisa. Unapoingia ofisini kwake basi unakutana na binti mrembo kabisa, mwita Sasha, pata huduma safi kabisa kutoka kwao. Big up sana kwako White for Real. Mambo yanazidi kuwa bam bam. Wow. Bye bye. Tukutane tena katika episode inayofuata. Kwa 0765066097 namba zangu uweze kunitafuta hewani ushauri zaidi wewe tu.
却想。